Saidie! Msaada jamani, msaada! Sasa roho kweli natoboa kweli kwa mwenyekiti hapa. Hodi hapa. Hodi mwenyekiti. Mwenyekiti.
Naam.
Ah, mwenyekiti naona umevuna na mahindi kabisa umeanika. Kweli karibu. Mwenyekiti.
Naam.
Sasa kwa mwenyekiti.
Salamu.
Shikamoo.
Marhaba.
Hivyo unajua mwenyekiti?
Naam.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Bwana mwenyekiti, ndugu yangu, jana tumepata majanga. Sawa. Tumekuja jana hapa kwako sijakukuta.
Jana.
Nimekuta kijana wako pale lakini alitupa huduma vizuri. Sawa.
Sawa.
Ndugu yangu mwenyekiti bwana, kijiji chako kimevamiwa.
Kijiji changu?
Kimevamiwa.
Na nini?
Afu hizi taarifa wewe kama serikali hauzijui.
Sijui kitu.
Yaani mwenyekiti huwezi kuamini yule kijana Dennis Troy mzika. Yule kijana aliyozikwa pale dogo na train.
Wa jirani yangu?
Ndugu yangu nakwambia jana tumeshuhudia kwa macho yetu wana kijiji kasoro wewe. Tukamuona.
Amekufa alafu akaonekana.
Yaani ameonekana pale live kabisa na anadai kwamba alikuwa mjini Dar es Salaam huko.
Tuliyemzika pale hapo kwa jirani yangu. Haiwezekani.
Yaani nakwambia mwenyekiti, mwenyekiti mimi nakwambiaje?
Ni kitu ambacho hakiingii akilini. Mtu kufa na kuonekana.
Nakwambia mimi hadi mwenyewe nimeshinda kuamini, lakini kwa macho yangu hivi nimeshuhudia yule marehemu. Ana survive kabisa.
Siwezi amini.
Yaani mwenyekiti, sijui nikwambie nini uweze kunielewa. Lakini kama kijana wako yupo anaweza kukwambia ukweli. Kijana wako Maki na yeye alikuwepo.
Yule kijana aliyekufa 2018 ameonekana.
Ameonekana tena yuko vizuri kabisa, hana hata jeraha moja.
Itakuwa amepotea kimiujiza.
Mimi nahisi hivyo.
Lakini siamini.
Mwenyekiti, mimi nimekuambia kitu. Nataka ufanye jambo lolote lile mwenyekiti. Kwa sababu huyo mtu ataleta majanga hapo kwenye kijiji. Mtu imagine mtu alikufa tangu 2018 mpaka sasa hivi miaka karibu 10 imepita. Mimi hadi nashinda kuelewa kabisa. Era mimi ninachokihitaji mwenyekiti, uite watu, huyo mtu akamatwe.
Haki ya Mungu.
Kama ni kuuawa wawe tena, kama ni kukimbia kijiji tukikimbia kijiji.
Amna.
Mimi nakwambia hiki kitu ni cha hatari sana, muda wote tunaweza tukafariki wote. Na mimi kama unavyonijua mimi panyakaroa, naogopa kufariki. Fanya jambo lolote ile. Kama unaenda kwa Mama Samia huko kwenye serikalini huko kutangaza kuambia serikali, jeshi la polisi likaja huko likasaidia, utakuwa ifanya ramana. Ila yule kijana karodi na anataka potea potea.
Sasa mimi kama serikali, si ndio? Hapa ni kupiga ngoma wanakijiji wafike hapa.
Wafike jambo la maana.
Ikiwezekana huyo mtu akaonekana, tuangalie la kufanya. Mimi kama mwenyekiti.
Kabisa inawezekana. Kwanza mwenyekiti, mimi nahofia kitu kimoja. Sawa. Mimi nahofia kuna moto atakuwa amefanya mambo yake hapa kwenye kijiji chetu. Hivi mtu kabisa aligongwa. Sawa. Sawa mwenyekiti. Aligongwa na treni kabisa unavyoijua. Tuliokota mifupa tunakusanya damu nyama nyama, tumezika. Kweli mtu anarudi kweli inawezekana mwenyekiti?
Ni kitu hakiwezekani. Na siamini kabisa, siamini.
Hakiwezekani. Mwenyekiti, mimi nakwambia utaamini tu.
Siamini. Sasa mimi kama mwenyekiti, nifanye jambo langu.
Sawa, Sawa mwenyekiti, nakuaminia.
Ili niamini kabisa. Nataka nishuhudie huyo mtu nimwone kwa macho.
Utashuhudia mwenyewe mwenyekiti.
Sasa la kufanya, ninaita nani viongozi wangu wa chini, tunapiga ngoma, tunaenda kushuhudia, la kufuata ndo nitalijua mimi kama mwenyekiti.
Utashuhudia. Sawa. Sawa. Yani hapo sijarara.
Sasa tufanye hivi. Njoo tuambatane. Wewe si ndio umeniletea ujumbe?
Siwezi kuambatana.
Wewe una uhakika.
Mimi sasa uhakika wapi?
Wewe si ndio una uhakika, si ndio umeleta taarifa?
Sasa taarifa nimekuletea wewe kama mtu wa serikali. Sasa mimi nikihusika huko
Sasa mimi ngoja niende kwanza.
Nenda.
Mimi naenda.
Wewe nihusike kwenye mambo ya ajabu kama haya wewe. Sinaweza nikafariki mimi. Wewe nihusike kwenye vitu vya marehemu mimi. Acha wewe.
Odi. Odi hapa.
Karibu.
Katibu wangu.
Naam.
Upo?
Yupo ndugu yangu.
Njoo, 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 njoo. Ehe. Kuna jambo jamani. Katibu wangu.
Naam.
Nimekuja hapa. Kuna jambo limenitatiza.
Sawa.
Wale watoto wa mzee Kamianda.
Sawa.
Si mmoja wao tulimzika.
Nimekumbuka kabisa tulimzika.
Taarifa niliyoipata leo.
Sawa.
Ameonekana pale nyumbani kwao.
Wewe ndugu yangu, acha na bwana hayo.
Yaani na mimi kashangaa. Sasa baada ya kushangaa nikaona niende kwa katibu wangu nimueleze hili jambo tuangalie tunafanya.
Sawa. Sasa jamani ndugu yangu, mtu mbona amekufa mwaka 2018? Yaani leo kweli wewe jamani. Labda huyo ni mzuka huyo umetuzukia.
Na mimi nimeshangaa.
Sasa tufanye lipi ndugu yangu?
Hapa ni kupiga ngoma. Tukawaita wanakijiji. Wakaje wakaangalia hili jambo. Tuangalie tunalimalizaje.
Jamani. Hilo ni jambo ligumu. Yaani hapo mimi sijielewi sana. Labda mwenyekiti tufanye lipi ili mgogoro huyo? Mimi nimeshtuka kwa kweli. Kwa hivi nimekuwa nimesikia kwenye taarifa za habari huko Morogoro, Mwanza, sehemu za mbalimbali na hapa kwenye kijiji chetu kweli.
Tumevamiwa na sisi.
Mwenyekiti nifanyeje jamani?
Mimi ninachokiona. Hapa tupige ngoma. Tuwaite wanakijiji.
Sawa.
Tuangalie tunalifanyaje hili jambo.
Sawa. Jamani basi ngoja nifanye mchakato niende nikavae kanguo ili tuende pamoja tuone cha kufanya jamani.
Kweli.
Lakini kuna watu wengine washalijua hilo au limetokea siku ya leo?
Yani hili litakuwa limefahamika kabisa mpaka kufika kwa mwenyekiti.
Una uhakika?
Yani nimelifahamu mimi, watu wakatai kulifahamu.
Jamani, unafikiri kusemesha ukweli ni ukweli, ukisema uongo itakuwa hatari jamani.
Hebu fanya speed tuangalie
jamani, ngoja au niende kama hivi jamani, jambo ligumu ndugu yangu.
Twende, hakuna
Basi jamani, twende basi. Twende ndugu yangu. Lakini ndugu yangu ni yule kijana nani Dennis.
Huyo.
Yule alikuwa mwanziliani kabisa.
Huyo nashangaa na mimi
kabisa tukazika, yani tukamaliza kweli.
Huyo.
Haya basi, twende basi.
Odi hapa. Odi hapa.
Karibu.
Si asanteni sana.
Karibu sana.
Sasa kaegesha hapa usafiri wangu. Mpo vizuri? Mpo vizuri lakini.
Tupo.
Wewe samahani sasa dada. Nilikuwa na shida na huyu nani jamaa huyu nani Eric huyu. Yule kijana yule. Nilikuwa na shida naye.
Hayupo, katoka.
Sasa huyo Eric ametoka. Hii taarifa ilikuwa ni mubashara kumfikishia.
Taarifa gani?
Kwani nyinyi hamujui kwamba Dennis yule marehemu amefufuka tena? Marehemu huyu kijana yule kwa mzee nani huyu amefufuka tangu tulipomzika tangu 2018.
Amefufuka?
Sasa amefufuka ndio.
Mbona majanga?
Ni majanga ndugu yangu, nakwambia sasa jana tumehangaika na huyo mzimu. Anatokezea hapa, anatokezea hapa, anafanya hivi, huyu marehemu huyu mwenyewe nakwambia.
Aisee. Sasa itakuwaje?
Sasa ndugu yangu ndio nilikuwa na shida na huyo Eric. Ili nimuelezee ajue hili jambo akae makini na yeye.
Sasa hivi sijui yupo kwa jirani pale.
Kwa jirani wapi? Mimi naomba niwaache sasa, mimi naondoka.
Haya.
Nifikishe taarifa sehemu nyingine kwanza, sehemu husika. Sawa.
Haya.
Naomba mbaki salama ndugu yangu.
Haya, asante.
Mbaki salama. Mimi ngoja niende.
Haya. Shoga yangu, umemsikia hizo, umesikia habari hizo alizotuambia huyu?
Ndio.
Eti mtu kafufuka na alikuwa ameshakufa kabisa.
Huo ni umbea tu, wanadanganya.
Ah, kweli?
Ndiyo.
Ila mimi sijui kama vile naamini. Ila sijui, huenda ni muongo.
Amedanganya huyo.
Mimi mwenyewe hata hivyo yani nashangaa sana.
Yaani kabisa linatishia hilo neno kwa kweli. Vitu hivyo haki ya Mungu sio vitu vya hovyo hovyo.
Haya majitu nilikuwa nasikia Shinyanga haya. Sawa. Sijawahi kuyasikia kijijini.
Ndugu yangu Musa. Musa, vipi kweli?
Kwema kiongozi. Safi, unaendeleaje?
Salama ndugu yangu.
Za wewe hapo.
Safi, jua kali sana. Hebu njoo kwanza nikupe kuna habari nilizo nazo hapa.
Sasa yani nimechoka.
Kae hapa kuna ndugu yangu kwenye kivuli hapa.
Yaani kwanza jasho la kutosha hapo.
Ndugu yangu.
Niambie.
Hebu sogea kidogo. Hivi jamaa, unajua taarifa zilizopo hapa kijijini hapa?
Jamaa gani? Hapana.
Wewe mtu wa wapi na wewe? Unakaa wapi ndugu yangu?
Sasa watu wa mashamba tangu asubuhi nilikuwa nimeenda shambani, sasa hivi ndo natoka narudi.
Ese. Yule mzee aliyefariki yule mtoto wake aligongoga na treni.
Yupi, mbona sijamkumbuka huyo?
Mzee Kamianda yule.
Marehemu yule.
Kamianda yule marehemu Kamianda, yule yule.
Marehemu yule mfupi mfupi kabisa.
Yule yule.
Imekuwaje sasa?
Sasa kijana wake si unakumbuka aligongoga na treni.
Kijana wake. Hivi alikuwa anasomea wapi? Kule Tabora hivi.
Yule yule.
Sawa.
Yule yule. Sasa yule kijana ameonekana hapa kijijini.
Ameonekana?
Ndio.
Ameonekana?
Ameonekana yule kijana.
Uongo, uongo. Umeona mwenyewe?
Yule kijana ameonekana.
Umeona?
Nimemuona kwa macho yangu haya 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 mawili hapa.
Kweli?
Kabisa kabisa kabisa.
Anafananaje?
Kama yani tena amekuja yupo sop sop nini unajua yani zile habari za mjini mjini mautozi nani yani amevaa kama washikaji wale wa mjini mjini kabisa.
Hivi au aliyekufa sio mwenyewe?
Yani kama maisha aliyapatia kule. Lakini sijui kwa nini ametokea. Na hata alishakufaga tushuhudia kabisa.
Au aliyekufa sio mwenyewe?
Hapana, yule yule ni yeye.
Sasa imekuwaje?
Maana tulipata taarifa leo juzi. Nikawa nabisha bisha, tukaenda mpaka wakapiga ngoma tukafika pale kijijini.
Sawa.
Kufika kule tulikuta Panyakarondo anapiga ngoma.
Sawa.
Tukakusanyika pale. Tukambishia bana watu tumemuona. Tukaunga. Tukaenda kushuhudia pale.
Sawa.
Tumefika pale kwao. Tunabishana bishana pale, jamaa anatoka ndani. Anaonekana, watu, wewe nani wewe? Sijui na nini yule. Tunabishana, wewe umetoka wapi? Mimi nilikuwa ni Dar es Salaam.
Sawa.
Nilikuwa nakula maisha kule. Na maisha yangu vizuri. Wewe si ulikufa wewe? Akasema mimi sijafa ise.
Kweli?
Bana tukamwambia yule ndugu yake tukamwambia nenda kasalimiana naye bana, inawezekana ni ndugu tu Mungu amemrudisha.
Sawa.
Twende tu kumpa mkono tu hivi.
Sawa.
Si jamaa akapotea.
Akapotea.
Wewe amepotea, ameyeyuka shwi.
Sasa ili tatizo linaishaje?
Hatujakaa sasa kugeuka hivi akatukia tena pale.
Sawa.
Shwi. Tumekimbia ndugu yangu.
Kwa utakuwa ni muujiza.
Tumekimbia ndugu yangu.
Utakuwa ni muujiza.
Sasa baada ya kukimbia
Sawa.
watoto wake wale, si walibaki wadogo zake wawili wale.
Wawili.
Ehe. Wakaogopa mle ndani.
Sasa wako wapi sasa hivi?
Wale wadogo zake nikaona mimi kibusara na ungwana na labda tunaweza tukapata hata swabu kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Nikabidi nikae nao niwaite waje wawe wanakaa kwangu hapa.
Sawa.
Basi walipokuja sasa, kaka yake amemwambia mdogo wake aende kwa shangazi mjini akampe taarifa kwamba iliyotokea nyumbani, unajua wanavyokaa peke yao mle ndani.
Sawa. Sawa.
Hamna mtu ambaye bwana yule jamaa ndugu yetu amerudi, lakini anayeyuka, anapotea potea.
Sawa. Anayeyuka. Sasa swali.
Sasa nikawahifadhi hapa. Nilipowahifadhi alipoenda kuwapa taarifa, nipo naye ndugu yake yupo hapa.
Sawa.
Sasa najiuliza utanisaidiaje, mimi nitawafanyaje na mwenyekiti sina hana taarifa kwamba watu wapo hapa ndani, ikitokea tatizo itakuwaje?
Sasa mwenyekiti kama atakuwa hana taarifa, na unajua sheria za nchi ni kwamba unapomtunza au kumhifadhi mtu lazima kiongozi awe anafahamu.
Sawa sawa.
Sasa je, umechukua hatua gani labda mpaka hapo?
Ndio maana nimekuita ndugu yangu Musa, nishauri.
Sasa sawa.
Hili ni janga la kwetu sote, tushauriane. Mimi wewe nanili? Wewe Mgisha?
Naam.
Mgisha? Ndio hapa.
Sasa hiyo ndio ilikuwa ni hatari.
Ni tatizo, ni tatizo.
Tatizo.
Ndio maana ulivyotokea hapa nikasema Mungu tu ameshuka huyu hapa anishauri.
Ila mimi nahisi ni utafutaji.
Ndio. Kweli kabisa.
Kama yule mtu atakuwa alikufa alafu akazuka, ule unatafutaji.
Sawa. Tafutaje?
Unajua watu sisi wanatafuta pesa sana.
Hapo nimekuelewa. Maana ukisema utafutaji najua ni ile kuhangaika hangaika unanani unatafuta pesa.
Wanatafuta pesa. Utafutaji.
Ni utafutaji wa pesa kwa njia ambazo haziko sahihi.
Taji la sasa kama hii itakuwa hivi kwa huyu, tutafanyaje kulidhibiti?
Ndio. Nimekuita wewe ndugu Yangu unishauri tunafanya nini ili na wewe linaweza likakutokea.
Pole.
Asante ndugu.
Pole sana aise.
Asante.
Aise, kwa hiyo kwa yale mambo ambayo nimesikia ni kweli?
Ndio. Nahisi ni kweli.
Ni kweli?
Ni kweli.
Aise, pole.
Nilijitokeza hivyo hivyo. Ni kweli kama umeyasikia hivyo hivyo ni kweli.
Pole. Pole. Pole.
Ndio, ndio. Mimi sina jinsi.
Asante.
Labda tu nikutafuta ushirikiano, mkanisaidia tukaangalia jinsi tutakavyoichukua hivi.
Sawa, asante. Kwa hiyo tangu kaka yako alipokuja mlifanyaje? Ulikuwepo hapo?
Mimi nilikuwa hapa, nilikuwa amenihifadhi hapa nakaa, nimetulia, ila mdogo wangu sasa hivi yupo mjini.
Aise, pole.
Ndio.
Sasa bwana Mary, mimi naona kuishi na mtu hapo bila kutoa taarifa pale kwa mwenyekiti sio vizuri.
Ndio. Sawa sawa.
Sheria za nchi zinaruhusu kwamba unapoishi na mgeni sehemu au unapomkaribisha mtu kutokea sehemu mbalimbali, lazima utambulisho uwepo kwamba bwana kuna mtu namuhifadhi. Tena unajua hata hizi habari kwa kweli zinachosha.
Sawa sawa. Ndugu yangu, mimi humu ndani sina amani.
Yaani hadi kwa kweli hadi nimesikia
Akimfuata ndugu yake huyu tena akayeyuka shwai.
hii ni hatari.
Yeye si hatari, mimi nitafanyeje humu ndani? Nitapakimbia na mimi.
Yaani haya akija kwangu haya, hii itakuwa ni hatari.
Sasa tunafanyeje hapo?
Sasa kitu cha kufanya, funga mlango wako, mguu wangu, mguu wako, mguu wa mdogo wetu huyu, moja kwa moja kwa mwenyekiti.
Sawa sawa.
Tuende tukampe taarifa, tukamwambie bwana kitu hiki na hiki, tuone kama atakuwa ameshapata hata taarifa zingine.
Hapo nimekuelewa. Ngoja nifunge sasa hivi hapa.
Sawa.
Tuongozane tuondoke wote.
Sasa hii ni hatari. Aisee ni hatari.
Ndio hivyo sasa utafanyaje?
Aisee pole.
Huwa tunayangalia huko mjini, kijijini yamefika.
Pole.
Kwa hiyo sasa ni hayo tu, tukabidhi Mwenyezi Mungu.
Ila ni hatari eti. Aisee pole.
Ndio hivyo sasa.
Van. Van. Wewe Van. Upo kijana? Yaani hatari kabisa. Hivi kijana wangu, kichwa kimevurugika sana.
Imekuwaje baba?
Kuna mambo yametokea. Una taarifa zozote kuhusu mtoto wa mzee Kamianda aliyefariki?
Yule Dennis.
Eh.
Taarifa nazo.